Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Hii ni ibada maalum kabisa kwa ajili ya watoto wetu, na Roho Bwana alikuwa akinionyesha tabia ya watoto wangu. Alafu kuna mtoto wangu mmoja Bwana akasema nami, akaambia huyu ombea kwa habari ya ndoa yake, na maombi haya yawe maalum sana kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya aina ya tabia aliyonayo. Akiingia kwenye ndoa na mtu asiye sahihi, basi ataumizwa sana. Kwa ajili ya hali aliyonayo, akiingia kwenye mahusiano katika hali aliyonayo hii, basi atapata shida sana kwenye mahusiano yake. Akasema hivi, omba kwa ajili ya huyu mtoto wako, kwa sababu moyo alionao, endapo ataingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, moyo wake utaumizwa sana. Tumeshaona watu wakipata magonjwa kwa ajili ya mahusiano, tumeona watu wakifa kwa ajili ya mahusiano, lakini kuna wengine wanapitia mambo makubwa kwenye mahusiano na wako vizuri tu, lakini mioyo imetofautiana. Kuna moyo usioweza kubeba uharibifu, lakini kuna mioyo ambayo inaweza kubeba uharibifu na bado ikaendelea kusurvive. Kwa hiyo mimi sijajua, naongea na mtu mmoja ambaye yamkini anaelewa tabia za watoto wake. Unakuta labda mtoto wako wewe ni mtoto wa upendo sana, kiasi kwamba unaomba unasema, ninamwomba Mungu amletee mwanangu mme ama mke ambaye atakuwa na yeye anajua kupenda pasipo kumsaliti, kwa sababu moyo wa mtoto wangu akisalitiwa, maumivu yake atakuwa makubwa sana. Ijapokuwa hakuna atakayefurahi kusalitiwa, lakini kwa moyo wa mtoto wangu akipata matatizo kama hayo anaweza yakamgharimu zaidi. Kwa hiyo sijajua kama unaeleza ukanielewa vizuri, ukaona kama haya maombi ni ya muhimu pia na kwa watoto wako, lakini mimi nimeona ni vyema sana nishirikishane na wewe aina ya maombi ambayo nayafanya kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu Bwana amenionyesha hili, halafu ameniambia nilishughulikie. Sasa na wewe yamkini mtoto wako mmoja ni mpole sana, na unaona kabisa si mtu wa kuchukulia uovu. Unaangalia, je, huyu akimpata mwanamme mbaya ama akimpata mwanamke mbaya, ni nini kinaweza kikatokea? Mwanangu hatakaa kwa amani, yamkini mwanangu hatakaa kwa furaha, na mateso hataweza kuchukuliana nayo. Kwa hiyo unaona kabisa, na unakuta kuna mwingine mtoto wako unakuta kabisa kwamba huyu hapa, huyu hata akipambana na mwanaume na mwanamke muovu ama mwanaume mbaya, hata yeye ndo atakayenyoka. Sasa hapa lazima wapambane, kwa sababu ni mtu fulani mwenye moyo fulani. Kwa mioyo inatofautiana. Sasa mimi sijajua, lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akasema, kwa hali niliyoipitia mimi ya mahusiano, sitaki mwanangu aipitie. Kwa maisha niliyoyapitia mimi kwenye ndoa yangu, sitaki mtoto wangu yoyote apitie. Kwa yamkini ukawa una aina ya maombi ya namna hiyo ambayo unatamani hali fulani hivi ambayo wewe umeipitia kwenye ndoa yako, umeipitia kwenye mahusiano yako, mtoto wako au watoto wako wasiipitie. Kwa hiyo naenda kuomba sasa mbele za Bwana aina mbili za maombi ya namna hiyo, halafu tunaenda kuomba na tukidedicate haya maombi kwa ajili ya watoto wetu. Ni maombi yenye nguvu, ni maombi yaliyokuja kwa wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa. Na ninavyoongelea kwa habari ya wakati ulioamriwa, tunaona Naaman aliambiwa akajichovye mara 7 katika mto Jordan. Si kwamba angeenda kujichovya mwenyewe angeweza kupona ule ukoma, si kweli. Ni kwa sababu kulikuwa kuna wakati ulioamriwa, na kwa neno la kinabii kutoka kwa nabii ndio lililokuwa limebeba muujiza. Kwa lile tendo lilikuwa limebeba muujiza kwa wakati ule, kwa sababu lilikuwa limetoka kwenye kinywa cha nabii, lakini pia ni kwa sababu ile tendo lilikuwa ni kwa wakati ulioamriwa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, maombi haya ni maombi maalum sana. Ni maombi yaliyokuja kwa wakati ulioamriwa, yamekuja kwenye kinywa cha nabii, si kwa mazoea, bali ni kwa namna ambayo Bwana amenipa maelekezo. Nataka nende nikaombe, halafu utaona jinsi ambavyo hatima ya watoto wako itakuwa. Ni maombi ambayo ni mbegu, ni mbegu, huwezi ukayaona leo kwa sababu mtoto wako yamkini unayeongea naye ni mchanga, au unaongea na mtoto wako yuko darasa la pili, ni ngumu kuyaona leo, lakini Bwana atakupa uhai.
Bwana atakupa kuishi ukayaone yale yote uliyoyaomba yakitokea kwa watoto wako. Lakini pia nataka nikuambie kitu kimoja, ya kwamba hii mbegu haitaenda kuharibiwa na adui, kwa sababu ni mbegu ambayo imekaa katika hali ya unabii, ambayo ikikamilika leo inaenda kushikilia mtoto wako miaka 20 30 ijayo, inaenda kusema, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Anapoliweka agano na Israeli, amekaa miaka 400, anakuja kulikumbuka agano kwamba ni watoto wangu hawa ambao niliweka agano na baba zao, hawatakaa tena hapa kwenye utumwa. Hawaelewi hata wao nini kilitokea, lakini Mungu alishaongea na baba zao. Vile vile hata wewe unao nafasi ya kutengeneza hatima ya watoto wako baadaye. Usije ukakaa kimya, kwa sababu hata wale watoto ambao bado hawajazaliwa, mtu mmoja anaweza kusema mimi bado sijazaa, sina mtoto. Sikia, Bwana anatengeneza hatima ya mtoto wako kabla hata hajazaliwa. Kwa hata wewe ambaye huna mtoto, haujazaa bado, bado unayo nafasi ya kushiriki maombi haya, maombi maalum yaliyokuja kwa wakati maalum kwa mtu maalum wa Mungu kwa ajili ya kuyafanya yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia ndani ya mtoto wako siku zijazo. Lakini pia hatutaenda bure, tutaenda na mstari wa kusimamia ambao Roho wa Bwana amenipa kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nataka twende tukafunge yale yote ambayo adui anaweza kwenda kusimama nayo miaka ijayo kwa ajili ya watoto wetu, hasa kwenye ndoa. Leo tuko kwenye ndoa tu. Mungu amesema na mimi kwenye ndoa tu. Kama Bwana atanisemesha tena, nitakuwa nashirikisha na wewe maombi ya namna hii. Lakini leo Bwana ameniambia niseme, nitabiri kwa ajili ya ndoa tu. Tabia fulani ya watoto wako ikikutana na ndoa mbaya itaenda kumuumiza mtoto wako. Tabia fulani ya watoto wako ikikutana na ndoa ya mtu mzuri itaenda kuwa mbaya kwa yule mtu mzuri. Lakini tabia mbaya ya mtu mbaya atakaye kuja baadaye kwa watoto wako anaweza hata akahatarisha uhai wa watoto wako. Unamjua mtoto wako na tabia yake, unaujua unyonge wake, unajua vile alivyo mtulivu, unajua vile ambavyo mnyenyekevu, vipi akikutana na mtu mbaya, unajua vile ambavyo ana upendo, vipi akikutana na mtu rafu. Ile hali ya kuachwa, kuachika, tunaenda kuomba nayo leo na utamwona Bwana. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe maombi haya maalum kabisa, na tunapewa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga leo, mbingu inaenda kulifunga, na lolote utakalolifungua leo, mbingu inaenda kufungulia. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru nikisema asante kwa jicho la rohoni uliloliachilia kwa mimi nabii wako, e Bwana, na ukasema nishirikishane na watu wako, e Mungu uliye hai, kwa ajili ya watoto ambao Mungu uliye hai ulianza kuonyesha kwa habari ya mtoto wangu na tabia yake, na ukasema nami kwa habari ya endapo ataingia kwenye mahusiano yaliyo mabaya, mtoto huyu ataenda kuumia sana. Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema zako Yehova, nikimtenga mtoto huyu na mahusiano mabaya na ndoa mbaya na kila uharibifu wao mbaya wa mahusiano yake ya kimahusiano ya ndoa baadaye. Mungu uliye hai, ninafunga kila uharibifu wa nguvu za giza unaosimama kumletea mtu mbaya ili aje atese maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya watoto wengine na tabia zao ninazozijua na nisizozijua. Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya neema na rehema zako Jehova. Ninaomba kwa ajili ya watoto hawa wasikutane wala kukutanishwa na watu wabaya katika mahusiano yao ya ndoa na katika mahusiano yao ya uchumba na hata katika mahusiano yao ya awali kabisa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninawatenga na hila zote za uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ikiwa na magonjwa wakati wa ndoa zao, ninawatenga kabisa na mahusiano ya watu wabaya, ya watu waliobeba uharibifu, ninawatenga nao kwa jina la Yesu.
Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, asante kwa maana ninafunga hali ya kuachwa ama hali ya kuachika ama hali ya kuacha, ninaifunga katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, watoto watakapoingia katika ndoa zao wapate utulivu, adui asipate nafasi ya kusababisha kuacha ama kuachika kwa namna isiyo ya kawaida. Ninafunga uharibifu huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wote ambao mtoto wako huyo ananisikia. Mungu aliye hai, mtoto wake namtabilia, huyo mtoto wako unayenisikia namtabilia ya kwamba hakutakuwa na uharibifu wowote, sawa sawa na maombi haya niliyoyaomba kwa ajili ya watoto hao. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watoto wako, hakutakuwa na uharibifu. Hawatakutana na watu waliobeba uharibifu, hawatakutana na ndoa zenye uharibifu, hawatakutana na mateso ya uharibifu katika mahusiano, hawatakutana na watu wabaya. Ninawatenga na watu wabaya kwenye mahusiano yao na ndoa zao za baadaye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninawatenga na mahusiano ya uharibifu, ninawatenga na maumivu, ninawatenga na kuachwa ama kuachika ama kuacha. Ninawatenga watoto kwa damu ya mwana-kondoo na kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu, yale ambayo mabaya tumeyapitia katika mahusiano yetu, basi watoto wetu tunafunga wasipitie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale maumivu ambayo tumeyapitia katika ndoa zetu, tunafunga watoto wetu wasiyapitie hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, weka agano. Weka agano, Roho Bwana, maana tunaenda kuachilia sadaka kwa ajili ya ibada hii. Weka agano, Mungu aliye hai, yale mateso yote kupitia sadaka hizi tunaweza kuziachilia, yale mateso yote tuliyoyapitia, disappointment zote tulizozipitia, hawatapitia watoto wetu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba yale mema yote tunayoyapitia katika ndoa na mahusiano yetu, watoto wetu wakayapitia hayo katika jina la Yesu. Tunawatenga na urithi wa mateso ya ndoa na mahusiano, tunawatenga na uharibifu unaovuka kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto kimahusiano, tunawatenga na hali mbaya katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako. Tunawatenga na watoto uharibifu, tunawatenga nao katika jina la Yesu. Yamkini mtoto wako huyu alipata mtoto kabla ya ndoa, tunaitenga hiyo roho kwa watoto hao katika jina la Yesu. Yamkini mtoto wako huyu amepata uharibifu kwenye ndoa yake, amepata mimba kutoka, amepata shida kwenye kuzaa, amepata shida kwenye kupata ujauzito, na mambo yawayo yote hayataenda kwa watoto katika jina la Yesu. Tunayafunga hayo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, asante kwa maana umesema ufunguo wa ufalme wa mbinguni upo mikononi mwetu. Tunalolifunga na mbingu zinafunga, tunalolifungulia na mbingu zinafungulia. Asante kwa maana umefungulia baraka, ushindi kwa watoto wetu. Hakutakuwa na maumivu katika jina la Yesu. Hawatakutana na watu walioletwa na adui kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Zile ndoa ambazo wenza wameletwa na adui haitatokea kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako na rehema zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu unapozikomboa ndoa za watoto wetu kwa jina la Yesu, unapozikomboa ndoa za watoto wetu kwa damu ya mwana-kondoo, unapozikomboa ndoa za watoto wetu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uponyaji wa ndoa hizi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Ninalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Watoto wetu wakatembee kwenye usalama. Mungu aliye hai, tumeshika sadaka kwa ajili ya agano. Unapoziangalia sadaka hizi tunazoziachilia ni sadaka njema. Mungu aliye hai, tumetoa kilicho bora kwa ajili ya watoto wetu. Baba, ninaomba sadaka hii ipige kelele, ikaachilie neema kwa watoto wetu. Hii sadaka ikapige kelele hata miaka ijayo kwa ajili ya amani ya watoto wetu kwenye ndoa zao, kwa ajili ya kukutanishwa na watu sahihi kwenye ndoa zao, kwa ajili ya kutokuwa na maumivu kwenye ndoa zao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya maalum kabisa unaweza ukashare na rafiki yako, unaweza ukashare na ndugu yako, mtumie rafiki yako, mwambie msikilize Pastor Myamba amefanya maombi maalum kwa ajili ya watoto na hatima za ndoa zao. Hebu mrushie rafiki yako, yamkini na yeye atatamani maombi haya yawe sehemu ya watoto wake. Mrushie, halafu baada ya hapo utamuona Bwana akikubariki pia.
Kwa kufanya kazi nzuri ya kurusha kwa ajili ya rafiki zako. Lakini wewe yamkini umerushiwa haya maombi, haupo kwenye magrupu ya Anza Siku na Bwana, basi utaandika message kwenye namba ya ifuatayo ambayo ni 0713 84 21 23. Andika neno niunge, halafu nitakuunga kwenye magrupu yetu ya ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana. Narudia, endapo kama haupo kwenye magrupu yetu ya Anza Siku na Bwana, umerushiwa tu hii ibada, haupo kwenye haya magrupu, basi utaandika neno niunge, halafu utatuma kwenye namba 0713 84 21 23. Kwa ukituma hivyo kwa namba ya WhatsApp, basi nitakurushia link utajiunga. Lakini pia unaposhika sadaka, nataka kila mmoja anayenisikia wakati huu, shika sadaka yako njema sana. Shika sadaka yako kwa ajili ya hatima ya watoto wako, na ipo siku Bwana anakupa uhai, utaona maombi haya yakitimia kwa watoto wako. Nataka ushike sadaka iliyo bora ambayo inaugusa moyo wako, halafu hiyo sadaka uiachilie sasa kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni namba yetu ya lipa kwa M-Pesa. Lakini endapo hiyo imekushinda kabisa, basi utatuma kwenye namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Sadaka yako ukiachilia, hiyo sadaka itaenda kunena yaliyo mema. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Tuonane wakati mwingine wa maombi ya namna hii ya watoto wetu. Amen.